Musa, Musa, usionekane, sogea kufanya nini?
Jitambulishe umetoka wapi na nini ilikuwa inaendelea. Karibu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa majina naitwa Frenki Mungaya Langoi, nimetokea Moita Bwawani. Na nimekuja hapa kwa sababu kuna baba mkwe wangu amenielekeza. Kwa sababu mtoto wangu ndio amenielekeza.
Baba mkwe wako amekuelekeza.
Maana aliposikia, maana nimezunguka na huyu mtoto sana, maana alikuwa ana tatizo la kuzimia.
Anazimiaje?
Yaani joto la kupata tu homa kidogo anazimia. Na nikimpeleka hospitali hata ugonjwa haonekani. Sasa nilipomweleza baba mkwe wangu akaniambia kuna sehemu nitakuelekeza kwa mchungaji, tutakuja kumpeleka, maana naamini atapona. Maana naye pia kuna kipindi aliugua akaja hapa akaletwa hapa ndio akapona.
Baba mkwe wako anaitwa nani?
Anaitwa Papa Zakayo.
Anaitwa Papa. Wow, piga makofi kwa huyo mtu.
Na kwa sasa mtoto wangu ana kama wiki 3 almost anakaa kwa baba mkwe wangu hapa kwa Mrombo.
Ehe. Tangu umemleta na ameombewa ameshazimia?
Hapana.
Hajawahi kuzimia kabisa.
Hapana, hajawahi kuzimia tena. Na ile hali haijamrudia tena.
Amepona. Eh?
Ile hali haijamrudia tena.
Haijamrudia. Amekaa nayo muda gani hiyo hali?
Kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na yeye ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 4.
Miaka 4. Miaka 3 mtoto anazimia. Hospitali wanasema ana shida gani?
Kwenye vipimo ilikuwa haionekani, lakini japokuwa huwa wananiambia tu ni kifafa, kuna dawa alikuwa anampa, lakini naona haisaidii.
Wakasema ni kifafa.
Ndio. Na pia naweza tu nikasema maana pia nilijaribu kupeleka kwa waganga, lakini hamna chochote kilichotokea zaidi.
Alipeleka kwa
Lakini mabadiliko nilikuja kupata baada ya kumleta hapa. Maana yeye
amepona, azimii tena.
hazimii tena.
Amepona.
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 Amepona kabisa. Amepona kabisa. Miaka 3 kifafa kimepona.
Na pia mchungaji nilipokuwa namleta baba mzazi wangu alikuwa analalamika sana, hataki nimlete kabisa huko.
Hataki umlete kabisa.
Yaani anapinga kila kitu, hata kumleta mama ni ugomvi tu.
Uliposema nampeleka akakataa.
Akakataa, ikabidi tu nikamuomba, akakubali kidogo, nikamleta.
Ukamleta baba yangu mzazi.
Ndio, na juzi pia niliporudi nyumbani,
Ehe.
maana nilirudi na mama mzazi, nilikuwa ni ugomvi tu, lakini nilikuwa namuomba tu Mungu, na pia mchungaji ametusaidia sana. Ijumaa nimleta mama mzazi na watoto wangu, maana na watoto 4.
Umeleta watoto wote?
Ndio.
Hebu watoto wake njoo wanne. Baba ni mzazi huyu. Wow, hongereni. Hongereni ndugu yenu kapona. Unaitwa nani? Sijui Kimasai sasa. Unaitwa nani?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Bryson
Blyson. Na wewe unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice. Wow, hongera. Mmekuja eh? Okay, kaeni hapa hapa. Hapa hapa msiniogope. Hapa na baba yenu. Ehe.
Sasa nilipowaleta Ijumaa,
Ah, na mama yuko hapa. Wow.
ndio.
Na hii mke wako. Jamani, familia imekamilika. Safi kabisa.
Sasa nilipowaleta watoto Ijumaa na mama wangu mzazi, tuligombana na baba mzazi.
Ehe. Eh.
Yaani nilipomleta Ijumaa huku, niliporudi nyumbani mimi Ijumaa siku hiyo hiyo usiku, asubuhi tuligombana sana. Alinigombeza mimi sijaongea naye.
Unaona hapo unachukua ngapi?
Kwa hiyo kuna changamoto sana, lakini kwa sababu mimi namwamini Mungu, mambo atakaa vizuri tu.
Unakuwa kata Musa.
Baba yako anaitwa nani? Geuka nyuma, geuka huku bwana. Shida, umeelewa? Nilikwambia huyu, hebu geuza huyu. Huyu nilikwambia ndiye aliyetaka akae kwenye nafasi ya baba. Na nilikwambia baba ana shida gani?
Iko jiwe.
Ndio.
Acha.
Iko jiwe ya mila.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona?
Ni kweli eh?
Ndio.
Sasa mlisi wake ndo alikuwa huyu. Sasa unaendaje kumtolea mlisi wake?
Kwa hiyo sasa Jumamosi niliporudi sasa asubuhi akanigombeza. Akaniambia nataka nimuone mama yako arudi hapa. Leo na mvua ilikuwa inanyesha. Nikabidi tu
Umtume mama yako.
nikampigia simu. Sasa mvua ilikuwa inanyesha kwa mama hawezi kurudi. Ikabidi nikavumilia hivyo hivyo. Nikamwambia mama wewe baki Kagombe, Mungu atasaidia tu.
Mama njoo, iko wapi? Yeye iko hapa. Mama, utakaa kwenye ndoa yako wala usiogope. Adui hajawahi kushinda. Umekuja kwa Yesu, hujaenda kwa mganga. Mtoto imepona na wewe umepona na huyu mtoto wako amepona. Amen. Usiogope. Usiogope.
Na mchungaji pia aliniambia mama kuna maana asingekuja jana, na maana tukienda leo alikuwa ananiambia tamfukuza mama mzazi aende kwa.
Hataniweza kwa damu ya Yesu.
Mimi naamini haitatokea kwa damu.
Nimekwambia hivi, mama atakaa kwenye ndoa yake vizuri na mke wako mtakaa vizuri na watoto wenu mtakaa vizuri. Madhabahu zimevunjika katika jina la Yesu. Na kanisa liseme amina. Usiogope. Ile hadithi yako.
Asante, nimeleta.
Umeleta baadaye.
Ndio.
Amen. Barikiwe. Hebu mpigieni makofi kijana wangu amepona. Hebu simama. Simama, simama. Anaitwa nani nikumbushe? Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ndio.
Baba, asante kwa kumponya huyu mtoto. Ni mtumishi wako. Amebeba kitu kigumu.